Yes, bwana mambo vipi? So fans wangu naamini mko poa, na leo kwenye hii video tunaendelea tulipoishia, lakini leo tutajifunza hizi tools hizi hapa ambazo unaziona hizi hapa. Kwa hiyo leo tutajifunza hizi, tutajua zinafanya kazi gani na zinasaidia nini. Tunaendelea pale pale tulipoishia. Tunasema kwamba jifunze Premiere Pro kuanzia mwanzo kabisa na kuendelea mbele. Usiruke, yani unajua Premiere Pro utamu wake uanze kuijua background nyuma kabisa, alafu unaendelea mbele kabisa unakoendelea, na wewe unaendelea kusonga kwa sababu unakuwa tayari ushaanza kuimaster kuanzia chini kwenda juu. Na kama tu vile vile unapopanda mti unaanzia chini, unakuwa mdogo baadaye unakuwa. Kwa hiyo na wewe ni vizuri kufanya hivyo. Sasa leo tutajifunza hizi hapa kama unavyoziona. Hii ya kwanza tunajua okay, ila, ni main ambayo inafanya kila kitu. So tunaijua wote ambao tunatumia Premiere Pro tunaijua kwa ajili ya kuchukua kitu fulani kupeleka hapa, labda umekliki nani, umechukua umeweka hapo. Unaweza kuchukua audio ukaweka chini hapa, ukachukua labda video ukaweka hapo. Kwa hiyo tunajua inatumika kwa njia hii. Okay, acha kwanza niweke kwenye mfumo huu, wengi nitawachanganya. Acha niweke hivi Adobe tu hivi ikae hivi, kwa sababu watu wengine wengi wanatamani ikae hivi. Okay, tusogeze hivi huku hapa. Sasa hii ya pili, hii ambayo naiona hii hapa, hii sijui umeiona hii. Hii hapa nadhani umeiona. Shortcut yake unabonyeza, yani ukitoa shortcut ya hii ukitaka kuijua unabonyeza nini? Unabonyeza A, yani unagusa hapa alafu mwishoni pale unaiona kabisa kuna A. Kwa hiyo ukibonyeza tu A basi inakuwa hivi. Lakini tukuonyeshe vizuri, unakuja hapa, hii inasaidia kama unataka ukibonyeza hapa unaona hizi hapa, labda video zako ulizo edit hizi zimejishika, yani kwamba unataka uzitoe hizi kwa mara moja. Una sababu ya ile kwamba kusema unafanya kwanza una copy au una copy mpaka hapo unatoa, au una copy mpaka hapa. So yenyewe unaweza tu ukaichukua hii ukaja hapa, labda nataka ni copy mpaka hapa, unagusa tu hapa, unazibeba unahamisha. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo zinakamata kwa mara moja kama unavyoziona, lakini ukitaka kamata mpaka mwisho hivi unazibeba zote kama unavyoziona hapa. Sasa na kitu kingine, kwa sababu hii inaenda upande hii, hizi mishale zimeenda huko, zimeenda kulia, sijui umenipata, zimeenda kulia. Lakini tukishikilia hapa tukafika hapa chini, mishale yetu inaenda kushoto. Kwa hiyo hii unaweza click hapa, click hapa, unachukua hizi hapa, unaona zinabebeka vizuri kabisa bila shida yoyote. Lakini nataka kubeba mwisho mpaka mwishoni kabisa, yani zote ulizo edit unataka kuzibeba, basi una click unapeleka sehemu yoyote ambapo unataka wewe video zako ulizokatakata ziende pale. Kwa hiyo unafanya kwa staili hii ambayo unaiona. Ukitaka kubeba moja, una click moja ambayo ni hii hapa, una click unaibeba, inahamishika vizuri kabisa. Naamini utajua hizi kazi zake hizi. Tunakuja hii hapa. Hapa kuna nyingi tu ambazo zipo hapa. Lakini tunaanza hii ya kwanza. Hii ya kwanza hii hapa. So ukishikilia hapa hii ya kwanza, ukashikilia tu hapa. Unaona inavyofanya. Sasa unafanya kitu kimoja. Hii unaweza ukasogeza labda ukapunguza labda kipande chako, ukipunguza tu na yenyewe inasogea hii. Unaona, yani unapopunguza hivi basi nyingine ambayo ipo inasogea. Kwa hiyo wewe unavyotaka sasa iwe, yani vipande vyako vile ulivyokatakata ikaeje. Sijui umenielewa. Labda hiki bwana kipande ni kikubwa sana, ngoja nikipunguze mpaka hapa. Basi hiki cha mbele yako basi kinasogea. Unaona, hii ndo kazi yake. Naamini hapo umenielewa. Basi tukienda ya pili tena, hii hapo umeiona. Hii pia ukikliki hapa, labda tuseme click hapa, unaweza kupunguza. Unaona kama hivi unapunguza, na hapa katikati unapunguza mpaka hapa, inakuwa safi kabisa. Lakini sasa unaweza ukazishika ukafika hapa katikati, ukashika hapa katikati hapo hapa hivi, ukasogeza huku. Unaona, ukisogeza na yenyewe inasogea. Yani ukisogeza hii kwa mfano unasogeza hapa, basi unasogeza hii ya nyuma ije ijibane iwe kubwa, lakini hii ya mbele yako iwe ndogo. Sijui kama umeiona hapa. Yani maana yake utakavyofanya hivi, Maanake hii inakuwa kubwa, hii ya katikati inakuwa ndogo. Hiyo ndo kazi yake pia. Lakini pia tukifika hii hapa, hii ya chini, Hii hapa basi, hii bwana, hii itakusaidia kitu kimoja. Hii video yako unapoiona unaona iko hivi. Hii inasaidia sana kama unataka kuweka slow motion. Kwa mfano, sasa ngoja tuchukue hapa kipande cha video chochote, labda hiki hapa. Tuchukue hiki kipande chetu cha video tuje tuweke hapa. Sasa tukisogeza hapo, tukisema tu play, tuna play hivi kama unavyoiona. Tunataka sasa kuweka slow motion. Unaweza ukafika tu hapo mwishoni ukashikilia ukasogeza hivi. Ukiplay inakuwa tayari slow motion. Sijui umeiona eh? Ukisogeza tena kwa nyuma kidogo inaendelea kuzidi slow motion yako inakaa sawa hii hapa. Lakini ukitaka ikimbie iwe speed unashikilia tu unasogeza kama hivi. Alafu ukiplay utaiona. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa ina speed yani. Kwa hiyo ukitaka iwe slow motion utasogeza tu, utavuta, utaangalia okay, kumbe video yangu tayari iko hivi, tayari iko kwenye mfumo wa slow motion. Kwa hiyo hiyo pia ni kazi yake. Sawa, tukifika hii ya chini bana, hii ya chini ni audio. Sasa nataka nikwambie kitu hapa. Hii ya chini tuchukue audio yetu, labda audio yetu tuweke hapo. So ukitaka kuweka audio hivi ukiona mbona hakuna chochote hapa, yani haileti, basi fanya kitu kimoja, click hapa. Click hapa mara moja, alafu chukua audio yako sasa. Njoo iweke hapa, ilete. Labda hii audio sasa, kitu kinachofanya kawaida hii sijajua kwa 2025 na 24 25, so saizi wameboresha sana, lakini pia kwa sababu wameweka AI. Hii audio ilikuwa kama labda audio yako umekata kipande, so unataka iendelee kulia vile vile. Sasa kuanzia 2024 ndo ina support, lakini 2025 sioni kama ina support, lakini kuna baadhi za audio zina support. Kwanza unavuta, yani unakuwa unashikilia alafu unaivuta audio yako, yani kama unaipunguza hivi, lakini huku unaweza kuvuta ukipunguza tu na yenyewe inakuja hivi inaonyesha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya unapunguza kwa staili hii. Ukitaka kuongeza basi unakuja hapo unaongeza hivi. Unaongeza hivi ambavyo unaiona. Ukitaka kuongeza huko haiwezi kuongeza kwa sababu imefika mwisho, lakini una uwezo wa kupunguza. Hii ndo kazi yake, unaweza kupunguza, unaweza kuongeza, inakuwa hivyo. Lakini pia naamini hapo umeiona, umeziona hizi kazi zake. Tukifika, ngoja toi. Sawa. Sogeze video zetu huku kama tunavyoona. Sasa tukifika hapa, naamini wewe mwenyewe unaona hiki ni kiwembe ambacho tunatumia kukatakata video zetu kama hivi. Kama hivi unavyoona, naamini unaona kabisa ile kazi zake na pia unajua, unafahamu kazi zake. Hiki ni kiwembe. Shortcut yake unabonyeza tu S, unabonyeza C, unapata hata kama ikiwa hapo unaweza tu kubonyeza C ukawa unakatakata vizuri kabisa. Hii naamini wote tunaelewa. Tukifika hapa chini, hii hapa. So hapa kuna vitu viwili tu. Kwa hiyo tukifika hapo chini kuna kitu kimoja tu. Ukishikilia hii audio ukafanya hivi, unaona point za hizo audio, dakika, sekunde, unaona? Unapata kujua okay, kumbe kuna sekunde kadhaa. Sijui umenielewa. Hata hapo ukifika ukashikilia, unaona kumbe kuna sekunde kadhaa. Na pia unaona upande wa shot ya yule jamaa na shot yako jinsi ilivyokaa. Unaweza kuangalia kabla hujaendelea kuedit. Kwa hiyo hiyo pia ina kazi nyingi, lakini hii pia kazi yake moja hapo pia ni kazi yake pia inafanya hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tuendelee kufundishana. Na tukishuka tukifika hapa chini, so hii hapa bwana inasaidia kupunguza, yani kupunguza zile labda ulizokatakata ni ndogo, unaongeza sehemu nyingine, sehemu nyingine zinakuwa kubwa, kama ile tu kazi yake inavyofanya, kama ile ya kwanza iliyoonyesha, na yenyewe iko hivyo pia inaonyesha point ambazo unataka uongeze, unataka uongeze point ngapi? Unaona huko 11 kule 12. Kwa hiyo inakuonyesha yani. Kwa hiyo hiyo pia ni kazi yake hiyo. Lakini tukifika hapa chini, hii hapa sasa kuna mtu mwingine akitumia mask unamkuta anakuja kugusa hapa anaanza kuchora. Hapana, hii kwa ajili ya masuala ya graphics kwenye Premiere Pro. Kwa wale ambao wanafanya graphics kwenye Premiere Pro nadhani wanaelewa. So unaweza kuchora hapa, labda unaweka kitangazo chako, unaweza ukachora hapo.
Labda mpaka hapo, una click hapo, una click hapa mpaka hapo. Unaona? Unakuwa tayari. Hiki ni kitangazo, labda nataka kutengeneza kitangazo chako hapa, inakuwa hivi. Yes, hii kwa ajili ya kufanya graphics. Unaweza kuchora vitu vyako hapo, kuweka vizuri, mambo yakawa bie kwa bie, mambo yakawa mazuri kabisa. Unaweza kuandika chochote unachokitaka hapa. Pia kama unataka kuchange color, kama umechora hivi unataka kuchange color, wewe cha kufanya nenda kwenye window, nenda kwenye graphics hapa. Ukichora kama hivyo, ukitaka kuchange color utakuja tu hapo uta change color, labda nyekundu uta change color. So mambo yako yatakuwa sawa, unaweza kufanya graphics yako hapo. Naamini mnaelewa. Kwa hiyo ukifuta hiyo basi ukiclick pia, ukishikilia hapa kuna duara pia, unaweza pia duara ukalitumia kufanya vitu vyako. Naamini wanaofanya graphics pia kwenye Premiere Pro wanaelewa vizuri kabisa. Iko hivyo, lakini pia kama unavyoona kuna vitu vingi, labda nyingine kuna pembe kadhaa kama hivyo unavyoiona. Unaona? Kuna nyingi ambazo wewe unataka kuzitumia. Kwa hiyo hapa ni mchoro mchoro, yani kwa wale ambao wanapenda kuchora chora sana Premiere Pro, kutengeneza vitu fulani vitu tofauti. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia. Acha tutoe hii. Inaweza kukusaidia vizuri sana. Tukiendelea kwa upande mwingine, tukifika hapa ni kwa ajili ya kuzoom. Unaweza kubonyeza hapa ikawa ina zoom hivi. Nadhani unaona kabisa, unaweza kuzoom vizuri kabisa bila shida yoyote. Hivi una zoom. Acha tufute hii. Toe hii. Hii kwa ajili ya kuzoom tu. Hiyo hapo ambayo unaiona. Ukishikilia pia kuna nyingine iko hapa, hii hapo kama mkono unakaona. Haka sasa ni kwa ajili tu ya kusogeza, kama unataka kusogeza labda uangalie material ya mbele yako, labda yapo mbeleni kidogo unaangalia, unataka kuangalia kitu kingine hiki. So unaweza kusogeza kupitia hicho unachokiona nachokifanya mimi hapa. Lakini pia hapa ni kwa ajili ya kuandika font. Unataka kuandika font, una click tu alafu unaanza kuandika font zako hapa vizuri kabisa bila shida yoyote. Na kuchange color kama kawaida, unaenda pale kwenye window, kwenye graphics, una change color. So naamini umenielewa kabisa. So ukifuta hiyo pia unaweza kushikilia hapa kwa chini kidogo, ukabonyeza hapa, ukaandika fonti zako, lakini zikawa kama zinashuka hivi kwa pembeni. Na unajikutaka kwamba kuna mtu mwingine anaandika fonti alafu fonti zake anaziweka kwa pembeni hapa zimesimama kwenye video yake. Kwa hiyo anaandika kwa style hiyo. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka hapa nilipoishia, so umejifunza kitu kuhusiana na hizi hapa ambazo nimekuonyesha. Kesho tutajifunza hizi hapa ambazo unaziona. Naamini hapo utakuwa umefurahi sana na kitu kizuri pia utakuwa unajua okay, kumbe unaweza kufanya hapa nikatumia kuweka slow motion, nikafanya hapa nikatumia kuweka kitu fulani. Kwa hiyo naamini hii video itakusaidia sana kujua baadhi ya vitu ambavyo mimi nimekuelekeza hapa. Kama tuko pamoja, dondosha komenti yako hapa chini, niambie tuko pamoja. Kipindi tunaendelea, so kuna vitu vingi sana vinakuja. Najua nimesimama kwa muda kidogo kuhusiana na swala zima la kufanya effect, kwa sababu kuna watu wengi sana, tena asilimia wale ambao wapo kwenye group waliniambia wanatamani kujifunza Premiere Pro kuanzia sehemu ya kwanza, na ndio maana nikatengeneza hiyo video. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kujiunga kwenye group langu, basi wanaweza click link hapa chini, nimeandika jiunge na group letu. Una click link moja kwa moja unaingia kwenye group letu. Bwana, mimi nawapenda sana, acha leo niishie hapo. Kesho tunamalizia hizi hapo unazoziona, alafu tunamalizia vitakavyobaki, tutamaliza maliza na nini na nini na namna ya kuexport vipimo na nini, tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo karibuni sana, wapenda sana guys. Bye bye.